Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Karibu sana kwenye Rangile TV ambapo tunaleta simulizi za imani, matumaini na maendeleo ya familia na jamii zetu. Leo tunakuletea taarifa maalumu kutoka parokia ya Voi, Jimbo Katoliki la Mombasa,
Baki peke yangu, watoto wamepokelewa. Haya.
Na pia mimi natarajia kupokelewa kwa Ana.
ambapo wake wa waume wa CMA-K, yani Catholic Men Association, wamejitokeza kwa mara ya kwanza hadharani kutangaza kwa fahari mchango wa waume zao katika imani ya Kikatoliki na ustawi wa familia.
Furaha yangu kubwa, yani nashukuru, sijui Mungu nimwambie nini, kwa sababu hatua ambayo amechukua, nimeona amechukua hatua ya kipekee. Kama wanafamilia tumeona kwetu ni jambo la kigeni sana, sikutarajia, lakini naona Mungu tu ametenda miujiza ya kipekee kumwona Abel Mrombo akiwa amepokelewa katika CMA. Na hivi ninaona ni hatua kubwa, atatufungua kama familia, tushike njia hiyo.
Kwa majina Jacinta, for me I congratulate you so much. Hiyo ni a next step. Sasa kitu tena na kuomba vile umepewa mafundisho kuhusu Mtakatifu Yusufu, ufuate hiyo maadili na hizo prayers, na pia uende uhimize wana youth wengine wa kujoin. Nashukuru sana, umeenda step nzuri sana.
Sasa una matumaini gani sasa wewe?
Matumaini, niko na matumaini na yeye atakuwa kikanisa, atazidi kuimprove, na pia kwa mapenzi ya Mungu atajaliwa ndo atakatifu aingie kwa vikundi mingi za kanisa.
Wakiwa na nyuso za tabasamu, baadhi ya wake hao walieleza kwa ujasiri jinsi mabadiliko yameonekana ndani ya nyumba zao tangu waume wao walipojiunga na chama hicho.
Asante. Kwa majina naitwa Felista Mumo. Mimi ni bibi ya mzee Charles Mwangangi ambaye amepokelewa leo kwa shirika hili la CMA, na nina furaha leo kwa kuwa amechukua hiyo hatua. Si wanaume wengi ambao wanaweza kubali kuchukua hatua kukaa ndani ya Yesu, lakini yeye amechukua hiyo hatua. Wana CMA wamekuwa kipao mbele katika kanisa letu la Katoliki. Wamekuwa wakipeana huduma mbalimbali kama security na kuwa viongozi wema na pia kupea wale wengine ambao bado hawajaingia kwa hili shirika mfano mwema. Kwa hivyo tunatarajia muda unapoendelea tutakuwa tunaona wanaume wengi wanajiunga katika hili shirika. La mwisho ni kuwaambia congratulations wanaume wote ambao wamepokelewa leo. Mungu azidi kuwabariki pamoja na familia zenu na muwe na baraka tele tele tele. Asanteni.
Kwa majina naitwa Eunice Getao. Ninafurahia sana kwa mume wangu kwamba ameingia katika shirika la wanaume. Nashukuru Mungu na ninaomba sana aendelee hivyo hivyo na kushirikiana na wanaume wenzake.
Matumaini yako sasa kiimani na
Matumaini yangu ni kwamba atakuwa mwanaume wa kanisa.
Wameeleza kuwa wanaamini waume zao wataendelea kuimarika kiimani na kutekeleza majukumu yao ya Kikristo kikamilifu, si tu ndani ya kanisa bali pia ndani ya familia na jamii zao.
Okay, kwa majina naitwa Angelica Saru Mwailemi. Ni furaha yangu kubwa kwamba leo tumekuja kushuhudia kupokelewa kwake ama na wengine ambao ni members wa Catholic Men Association. Ni hatua kubwa ambayo pia kwangu imekuwa ni changamoto nzuri, na mimi natamani pia nitajiunga na kikundi cha wamama Wa St. Anne.
Unafikiria ni nini itamsaidia kukaa pale
Kwa
kuingia CMA? Una feel ni nini ata acquire mpya?
Ni kusaidia kujenga familia na kujijenga kiimani na kujenga pia wenzake kiimani.
Hali hii pia imeleta msukumo mpya miongoni mwa wake wengine ambao bado hawako kwenye mashirika yote ya kanisa. Wengine wamesema wamehamasika na sasa wanapanga kujiunga na mashirika ya kina mama kama CWA ili kushiriki kikamilifu katika kazi za Mungu.
Nibaki peke yangu, watoto wamepokelewa. Haya, wa Catholic Men Association ni hatua kubwa ambayo pia kwangu imekuwa ni changamoto nzuri, na mimi natamani pia nitajiunga na kikundi cha wamama wa St. Anne.
Kwa majina ni Jacqueline Onyinge. Natoka Voi Parish, Our Lady Queen of Peace. Ni furaha yangu kubwa kwamba mume wangu amepokelewa leo kwa shirika la CMA. Inani encourage mimi kama mwanamke kwamba mume wangu anatafuta Mungu zaidi. So nina furaha sana na pia mimi natarajia kupokelewa kwa Ana. Asante.
Walimu na viongozi wa CMA-K wamesema kwamba kujiunga na shirika la kanisa ni hatua nzuri,
Ambao wametushikilia mkono.
lakini wanasisitiza kuwa kilicho cha muhimu zaidi ni kuishi imani hiyo kila siku, nyumbani, kazini na katika kila mahusiano ya jamii.
Changamoto zake ni kwamba wanapoingia huna uhakika kama watadumu ndani ya chama. So baada ya kuwafundisha na wamepokelewa, kazi kubwa sasa ni kuwafuatilia, kuhakikisha kwamba wanafuata yale ambao walifundishwa. Na tangu mwaka 2020, 2002 mpaka sasa wanaume ni wengi sana tumefundisha, na tunashukuru Mungu maanake Voi so far namba imeongezeka, especially kuanzia 2020, 2023, 2024 na mwaka huu tumefanya vizuri, na mahali tumeona wamefanya vizuri zaidi ni katika kuaffiliate. Last year tulikuwa about 70 wameaffiliate, this year tumeclock 100. So that's a plus.
Imeonekana wazi kuwa familia zinazoshirikiana katika shughuli za kiroho huwa na mshikamano mkubwa na zinakuwa mfano bora wa kuigwa na wengine.
Ninawapongeza wana CMA wote katika shirika hili. Mungu wa mbinguni azidi kuwatangulia na kuwaongoza katika safari hii ya imani. Kuna changamoto nyingi ambazo watapitia katika familia, hata katika kanisa. Nazidi kusema wazidi kusimama imara na kutetea kanisa Katoliki.
Mtazamaji wetu mpendwa, tunakushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi hapa Rangile TV. Tafadhali tusaidie kwa kuangalia, kushiriki na kupiga like kwenye video zetu. Maoni yako pia ni ya maana sana kwetu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na ubarikiwe sana.